Basi karibu sana usiku wa leo, Mungu akubariki. Ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Asante kwa kutazama channel hii, asante kwa kuweza kusubscribe, asante kwa kulike na hata kushare. Naomba kwamba Mungu akubariki. Katika channel hii huwa tunafunza, madhumuni ya channel hii ni kukufunza, kukuelimisha kuhusu ndoto zako na pia kuweza kukutafsiria ndoto zako. Nashukuru Mungu ya kwamba umeendelea kujifunza na kuweza kuchukulia ndoto zako katika hali ya kumaanisha, sio tu katika hali ya mzaha. Ndoto yako ni maisha yako. Maisha unayoishi leo ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuota kule nyuma. Kwa hiyo usichukulie ndoto zako katika hali ya mzaha. Leo hii nataka nikuoneshe ndoto ambazo zinaweza kutumika kukwamisha hatima yako. Unapoota ndoto hizi zinatumika, zinakufunulia kwamba adui anatafuta kukusimamisha, kukukwamisha usiweze kutimiza malengo yako maishani. Sasa ndoto ya kwanza, ama kabla niingie katika ndoto, ningependa nikaweze kusaidia ama ukaweze kukuuliza maswali yafuatayo. Je, unafahamu kusudi lako chini ya jua? Ni nini umeumbwa kufanya chini ya jua? Uko kwa nini? Una exist kwa sababu gani? Ni kwa nini Mungu amekuweka chini ya jua? Mambo haya ni ya maana sana kuweza kuzingatia. Sasa uko na assignment yako hapa duniani. Kuna sababu ya wewe kuwepo na kuna malengo yako hapa duniani unayopaswa kuweza kutimiza. Utukufu wako, wakati ambapo unapokuwa na utukufu maishani, unaanza kung'aa, unaanza kushine, unaanza kubarikiwa, basi unavutia maadui. Kama hujawahi tambua hiyo, wakati mambo yako yanafanya vizuri, unaanza kuona mabadiliko maishani, huwa unawavutia maadui sana. Adui wanaanza kuinuka kutoka kila pembe. Utukufu wako hufanya adui akawa na wivu nawe. Wakati tu mambo ni mazuri, unaanza kushangaa hata watu ulikuwa unadhania ni watu wazuri, marafiki, wanakugeuka. Sasa ndoto ya kwanza ambayo inaonesha kwamba adui anatafuta kukwamisha, ama ni ndoto ambayo usipoishughulikia adui anaweza kuitumia kufanya maisha yako usiweze kutimiza hatima yako duniani, ama hatima yako isitimie, yani destiny yako ikakosa kutimia. Wakati wote umeota, ama kama umewahi ota, unaona kwamba wewe ni mtu mfungwa, you are a slave, wewe ni mtumwa, wewe ni mtumwa ama ni housemaid. Unaona kwenye ndoto unafanya kazi ya nyumba, wewe ni housemaid. Naomba unisikize kwa makini, sisemi kwamba kazi ni mbaya, nielewe, naongea kuhusu ndoto. Ikiwa umejiona wewe ni housemaid ama wewe ni slave, basi ndoto hiyo inakuonesha kwamba kuna mtu ambaye anajaribu kukupinga maisha yako isiwe kuu. Inakuonesha wewe ni mtu mkuu, wewe ni mtu wa maana, haupaswi kufanya kile unachokifanya, ila adui anatumia hiyo ndoto kukudunisha, kukufanya, kukuonesha kwamba haufai, kukuonesha kwamba wewe ni mtu ovyo, kukuonesha kwamba hiyo ndiyo maisha yako, wakati ambapo hiyo sio hatima yako. Wanielewa jamani? Kwa hiyo unapaswa kuelewa kwamba wewe ni mtu mashuhuri, wewe ni mtu wa maana, ila sasa adui anataka kufunga. Kuna mtu anataka afanye maisha yako kuwa ovyo, wewe uwatumikie watu siku zako zote, ila sasa wewe ujiendeleze maishani. Sasa ndoto hiyo unapoota, elewa kwamba wewe sio vile unavyojiona, wewe ni mtu wa maana. Sasa hii inakuonyesha kwamba adui hataki uende mbali, adui wako hataki uende mbali, hataki ufaulu, hataki kuona maisha yako ikisonga. Jambo lingine ni kwamba yeye amebadilisha maisha yako, uwe tu mfanyikazi wa watu, wakati ambapo unapaswa kuwa wewe ndio unawaajiri watu, wewe ndio unapaswa kuwa kuwa mtu wa maana. Sababu nyingine adui anakufunga, anakuwekea, anakuletea ndoto hii kukufanya kwamba ujidharau, kwa sababu hataki uwe mkuu kumshinda, hataki ukamshinde, maana ashaona ndoto yako, ashaona kesho yako ni kubwa. Sasa kama wewe huona hiyo ndoto kila mara, unahitaji kumtafuta Mungu na kuomba sana. Hii inakuonyesha kwamba adui wako yuko kinyume na maisha yako, yaani ako kinyume na kile Mungu amekuumbia ukafanye. Hataki kuona una fulfill your destiny, hataki kuona unatimiza malengo yako maishani. Ndio maana atakufanya kuonesha wewe ni housemaid, akuonesha kwamba wewe ni slave, hiyo wakati ambapo hiyo sio maisha yako. Kwa hiyo kuwa mwerevu sana na kuwa na mtu, kuwa mwenye hekima na mwangalifu. Ndoto ya pili, unapoota ukiamka asubuhi unakuta uko na alama alama kwenye mwili, umechanjwa chanjwa kwenye mwili, basi hii alama ni alama ya kukatalika, ni alama ya kuchukiwa, ni alama ya kukufanya siku zote utakuwa unainuka unarudi chini, ni alama ambayo inafunika utukufu wako. Kwa hiyo unapoona hiyo unahitaji kukataa, maana ni alama ambazo adui amekuwekea. Hutawahi inuka, hutawahi faulu, chochote unafaulu kinaporomoka. Kuwa mwangalifu sana kama una ndoto kama hiyo. Ndoto nyingine adui anaweza tumia kusimamisha ama kukukwamisha usiweze kutimiza hatima yako. Ni ndoto ambayo wewe siku zote unajiona kwenye ndoto ukiwa mzee kuliko miaka yako. Kwenye ndoto unaona umezeeka kuliko miaka yako. Ndoto hiyo sio nzuri. Ndoto hiyo inakuonyesha kuna mtu anatumia nyota yako, kuna mtu anatumia utukufu wako, kuna mtu ambaye anajaribu kusimamisha utukufu wako usiinuke ama usiweze kuinuka na kuangaza. Unahitaji kuwa mwangalifu. Ndoto ya sita, ukiota unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, unaota ukifanya mapenzi, ukilala na mtu aidha unamjua ama usiyemfahamu, basi hii ndoto inakuonyesha kwamba huyo mtu unayemuona ni adui wako. Huyu anayelala nawe ni adui wako, kwa capital letters ni adui wako. Nia yake ni kwamba asimamishe utukufu wako. Anataka akwamishe chochote kizuri kinachokuja maishani mwako, anataka akwamishe chochote chema. Wakati wote kuna baraka, wakati wote ambapo kuna kitu ambacho ni kizuri, anakuja kulala nawe. Nisikize wale ambao na ndoto hii. Ndoto hii huwa inakuja kwa sababu adui ameona baraka zako ndio hizo hapo. Sasa anakuja kukufunga, anakuja kukunajisi ili usibarikiwe. Naomba nisikize tena, kama umekuwa na ndoto hii, usijaribu kuwa na mashaka na Mungu. Mungu tayari ameachilia baraka zako. Sasa adui ashakuwa na wivu, anajua tu mojawapo ya kuchelewesha na kufanya baraka zako zisikufikie ni kuja kulala nawe. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, na kama unajikuta katika tendo kama hilo, omba maombi ya toba unapoamka. Mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu akutakase, mwambie Bwana akusafishe kwa damu yake, avunje hilo agano la tendo la ndoa na huyo adui, na utakuwa huru. Jambo lingine, anataka kumess maisha yako, kuiharibu tu. Ameona baraka na kuharibu ili usipate baraka. Na pia nimesema kwamba huyo mtu ni adui wako. Ndoto ya tano ambayo adui anaweza itumia kuzuilia kutimiza hatima yako, muda wote unajiona uko kwenu ulikozaliwa kijijini. Sasa hii ni roho ya ugumu wa kimaisha, ni roho ya umasikini. Adui anataka uishi kwa mateso, uishi katika hali ya umaskini. Ndoto ya mwisho, unapoona umefungwa, umefungwa pingu, umefungwa nyororo, ama labda uko kwenye gereza, ama umefungiwa kwenye chumba, basi ndoto inaonyesha kwamba adui anataka kuona siku zote ukishuka, ukiisha, ukiporomoka. Hataki kuona ukiinuka, anataka kuona ukiwa chini. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kama umekuwa na ndoto hizo, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Fanya dua, fanya Maombi, fanya sala, utamwona Mungu. Mwamini Mungu tu atakuondoa kwa hiyo hali. Ningependa nikuombee, maana najua wengi wanapitia hali ngumu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yeyote yule anayepanga kukwamisha hatima yangu isitimie, ninaomba leo hii akashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Mtu yeyote yule anayepanga kukwamisha hatima yangu akashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea kila anayenitazama, adui yeyote anayepanga kukwamisha hatima yao, kuwazuilia wasitimize hatima yao ama malengo yao maishani, huyo mtu adui akashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Na waombea watu wako wawe na amani, wawe na ushindi, wakaweze kutimiza malengo yao. Naofungua na fungua hatima zao kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii, hata kulike na kushare na kucomment, na Mungu wetu atakubariki. Basi hadi kipindi kijacho, fuatilia vipindi vyetu. Ukiwa na maswali unaweza ukaniandikia hapo, na Mungu wetu atakubariki. Shalom.